Hata kama ukilia unatoa machozi ya damu.
Ni kweli mama, utateseka mpaka lini?
We baba, huko unakuelekea sio kuzuri.
Ina maana leo mimi nina bahati mbaya kwako?
Wanagombania huu mdoli wao.
Mdoli?
Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa sokosa, mmesha kunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.
Jaki, mbona zunguka tu?
Kaka, usinivuruge. Hapa ndo naandaa kitu ili mpate majibu ya swali lako. Kaka je, hebu njoo.
Bora kuwa single kuliko mahusiano yakianza huwa vairo, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu.
Mjomba, hakika siamini macho yangu kama nimekuona tena. Hakika wewe mjomba unaonekana una umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu, maana kama sikuoni napata taabu kubwa sana katika maisha yangu. Mjomba,
Napata tabu kubwa sana katika maisha yangu.
anko,
Anko Chizi, mbona unalia sasa?
Anko, mimi nalia kwa sababu ya ujinga wangu mwenyewe.
Ujinga wako kwa nini?
maana siku zote umenisaidia sana na tena kwa kujali.
Lakini sikuwahi kukuuliza wewe unaishi wapi. Mjomba, ona sasa kwa sasa. Siku zote ambazo nimekupoteza, nimepambana sana kukutafuta bila mafanikio yoyote. Mjomba, ulikuwa wapi?
Na nini kilikukuta?
Anko Chizi, kwa sasa napitia mapito magumu sana, na kama Mungu asipopenda, hii ndiyo maamusho hutoniona.
Mjomba! Mjomba!
Mjomba, usiniache!
Bosi, pole sana. Najua ni wakati gani unapitia kwa sasa.
We binti, usiniite bosi. Au hujui mtu mwenye sifa ya hilo jina? Hivi unajua sifa ya kuwa bosi? Au unaita tu? Bosi ni mtu ambaye anamiliki kampuni, ni mtu ambaye ana wadhifa mkubwa Kuanzia serikalini, makampuni mbalimbali. Mtu fukara kama mimi, mtu kapuku kama mimi, thamani ya hilo jina haitakiwi. Hilo jina unapoenda kulitaja, utambue thamani ya hilo jina.
Baba, jana tumeangalia CD nzuri kama mwalimu anavyosemaga. Tuangalie michezo inayofundisha. Huo mchezo sasa, alikuwepo mama, baba na watoto. Walivaa vizuri kwenda kanisani. Walivyotoka kanisani, wakaenda sehemu nzuri ya kupigia picha na kufurahi. Lakini sisi hata baba yetu kutoa out hakuna.
Ni kweli mdogo wangu, umeongea kitu cha maana sana. Ona sasa, nakula chakula kizuri, ila tumenuniana kama tunakula sumu.
Wakati naenda kapika vizuri tu, vizuri.
Wanangu, muda mwingine mwa mnapunguza ukali wa maneno, mnazidi kuniongezea matatizo. Leni basi.
Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi,
Angel, so amesusa. Kula, kula maya. Kula eh?
mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, amuendi chumbani, mnatuelimisha nini?
Siku zote mwanadamu anayepaswa kuitwa bosi ni mtu ambaye anaweza kukaa kwenye jengo la ghorofa, majumba mazuri yenye hadhi kulingana na maisha yake. Tazama maisha yangu mimi unavyoniona. Sio bosi, sina thamani ya hilo jina.
Basi nisamee kiongozi.
Kimya. Binti, sio kosa lako.
Kwa sababu haujui thamani ya matamshi ambayo unatamka. Hivi unajua maana ya kiongozi? Hebu ngoja nikufungue akili vizuri. Maana ya kiongozi ni mtu ambaye anaongoza watu. Mfano kama Rais Samia Suluhu Hassan, yule ndiye kiongozi. Lakini kiongozi yule yule asipokuwa na akili timamu, wananchi wake wote kumchukia. Unapaswa kutumia akili. Jina kiongozi ni lenye thamani na lenye mtu ambaye ana elimu yake na ana busara na akili timamu, mwenye kuweza kuongoza watu, mwenye kuweza kuongoza vitu mbalimbali ambavyo vinamhusu kuviongoza. Hata mchungaji wa ng'ombe, yani mchunga ng'ombe, ni kiongozi, kwa sababu anaongoza wanyama na wachunga. Anajua jinsi ya kuwakontrol na kuwarudisha katika zizi lake. Anajua jinsi ya kuwalisha, kwamba nitamtoa hapa mnyama wangu, nitamchukua ng'ombe wangu kumtoa sehemu fulani na kumpeleka sehemu fulani, na kwenda kumtafutia nyasi sehemu iliyotulia,
Papai tamu.
Kaka J, tule pamoja.
Sawa, kula.
ili kusudi apate kushiba. Lakini kiongozi ambaye ana akili timamu hawezi kuongoza hata mfugo. Wapo viongozi wengi ambao wamepita katika uongozi wa nchi ya Tanzania wenye akili timamu na ambao hawana akili zao timamu. Na ukijikuta wewe ni kiongozi, hakuna mtu anayekuona wa thamani, kila mtu anakuchukia. Unapaswa kujiondoa katika msingi wa uongozi wewe mwenyewe binafsi, na usitake kuongoza kwa mabavu. Mimi kiongozi kwa kipi? Usije ukarudia kuita jina kiongozi. Binti, siku zote binadamu anajifanya shujaa. Mwambie avae gwanda la kiaskari atokana tumboni mwa mama yake, na kisha akawachokoze nyuki. Akiweza kupambana nao, hapo ndipo utamuona kwamba ni shujaa. Unanielewa?
Naomba unisamehe sana, na pia nashukuru kwa kunifungua akili kidogo, maana kuna vitu nimejifunza kutoka kwako.
Asante kwa kushukuru. Haya, kipi ambacho kimekuleta hapa?
Nimekuletea chakula leo.
Asante kwa kujali kuniletea chakula, lakini siwezi kula chakula chako. Lakini kuna mtu mmoja tu akiniletea chakula, niko tayari kula chakula chake, lakini sio wewe. Na muda huu, yaani namaanisha sasa hivi, siko sawa.
Naomba unyanyuke uondoke. Nasema ondoka.
Kaka je, tucheze mchezo mmoja hivi? Mefanya nyam nyam nyam.
Sawa.
Nyam nyam nyam.
Hii, unakula nyama yangu. Mbona unakula nyama yangu?
Kaka je, kweli wewe kubadilika?
Isbuguza. Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa. Paka atakula panya, mbwa atakula nyama. Bora kuwa single kuliko mahusiano. Yakianza huwa vairo, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika, kichwa changu mpaka kinadata. Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia misizani? Nimeamini msemo wa punda hana shukurani, yamenifika kwa wengine sitamani. Mapenzi yanauma, yanaumiza, na kama kuchoma yashanchoma, mbele pameziba, naona kiza. Mapenzi jama yananimaliza, kumbukumbu zake zinanitesa kila ninapomkumbuka. Mapenzi yangu yote nilomwonyesha, kumbe kanipaka mafuta kwa chupa. Inauma, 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 aloniumiza. Inauma, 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 alonimaliza. Inauma, inauma, inauma.